Na biwi la simanzi limegubika kijiji cha Samuget, eneo la Litein, kaunti ya Kericho, baada ya mama kuuawa na wanawe watatu wakibakwa na genge la watu wasiojulikana na wale ambao walivamia nyumba yao usiku wa kuamkia leo. Aidha, baba alipata majeraha kufuatia kisa hicho kilichoibua wasiwasi miongoni mwa wakazi wa eneo hilo kuhusu hali ya usalama, kama anavyotuarifu Martin Koskei kutoka Kericho.
Ni taswira ya mambo katika eneo la Litein. Wasiwasi na huzuni miongoni mwa wakazi. Hii ni baada ya hali ya familia moja kuvamia usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana. Inadaiwa kuwa watu wanne wenye silaha waliingia nyumbani kwa familia moja wakati wa usiku na kuwavamia.
Tunalia security yetu iko wapi? Ikiwa watu kama hii wanauawa bure. Mama alikuwa mgonjwa ya sukari na mzee ni mgonjwa kansa, na wanauawa na kurepiwa watoto. Ikiwa watu kama hii watauawa na sisi wenyewe.
Hawa watu walikuwa wanataka nini? Si wangechukua tu chenye walikuwa wanataka.
Mama wa miaka 73 aliaga dunia baada ya kugongwa kichwa huku wanawe watatu wa kike wakibakwa.
It is alleged that there was sexual defilement, and they have undergone a physical examination for that, and they are being cancelled currently.
Visa vya aina hii mjini Litein vimezua wasiwasi miongoni mwa wakazi wa Litein.
There's a serious lapse of security. What happens to, where was the intelligence reporting? The government should take this very, very seriously. I also want to ask the leaders to abandon whatever they are doing and come back home so that we give this matter the attention it deserves.
Sasa wanamtaka waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kuzuru eneo hilo kutokana na kukithiri kwa visa kama hivi. Ni kisa ambacho itasalia kitendawili kwa wakazi hapa. Martin Koskei, Citizen Nipashe kutoka Litein, kaunti ya Kericho.